Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kumekucha TV, na hii ni 0 to 100. As usual, kila siku tunakuwa na wageni tofauti tofauti na tunazungumza mambo tofauti tofauti ya maisha, sanaa, michezo, biashara. So leo hapa kwenye kimeza chetu mgeni wangu ambaye niko naye anaitwa Aggy Baby, mmoja kati ya influencer, ana kampuni zake mbalimbali ambazo anafanya nazo kazi, lakini pia ni msanii, lakini pia ni dada wa mahali bilioni 1. Huyu hapa Aggy, mambo? Uko poa?
Poa. I'm good.
Nimefurahi sana bwana kusogea hapo katika 10 to 100. Uko poa lakini?
Nashukuru sana. I'm good.
Siku yako leo ulivyoamka ilikuwaje?
Bad.
Kwa nini?
Sijui siku ya leo mimi huwa nachukia Jumatatu.
Unachukia Jumatatu?
Yes.
Unachukia sana. Kwa nini unachukia? Au kwa sababu unasema Blue Monday kwamba
No. So Jumatatu eh?
leo Jumatatu?
Leo ni Jumatatu eh?
Oh.
Yeah, yani ni siku ambayo watu wanalazimishwa, wanaaminishwa kwamba ni lazima utoke uende kazini.
Eh.
Ya uende ukafanye kazi.
Eh.
Lakini ni siku ambayo imekaa, imepoa, complicated.
Complicated. Eh.
So siipendi kwanza.
Siku gani ambayo unaifurahia sana? Ikifika hiyo siku, hata kama leo afu kesho yake ndio hiyo siku, unasema ah, natamani hata ingekuwa leo.
Jumapili.
Jumapili kama jana mfano.
Kama jana.
Ulikuwa wapi?
Jana kwanza siku ya kwanza nimeamka asubuhi kwanza nimeenda church.
Mhm.
Kanisani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya kiroho sana.
Mm.
Kwa hiyo lazima niende kanisani, nisali, baada ya hapo sasa mengine yanaendelea.
Mm.
Yes.
Baada ya hapo inakuwaje jioni yake? Maana siku inakuwa ndefu sana Jumapili.
Ah, jioni wanapenda kwenda dina. Napenda kwenda dina, sehemu nzuri ambayo ina live band.
Mm.
Mimi napenda music sana.
Yeah.
Kwa hiyo napenda kusikiza live band.
Mm.
Kwa hiyo natafuta sehemu ambayo ina live band, basi naenda zangu. Nasikiza muziki wangu taratibu, siku yangu inaisha.
Mm. Okay, unapenda kutoka mwenyewe au kutoka na mtu wako wa karibu?
Na huwa napenda kutoka mwenyewe.
Kutoka mwenyewe.
Yes.
Hata hivyo si bado uko single na msubiria yule wa bilioni 1 aje.
Yeah, obvious.
Kwa hiyo mara nyingi unakuwa peke yako.
Yeah.
Wewe unalala saa ngapi? Maana mara nyingi nakuonaga online saa 7 usiku, saa 8. Nasema aje anafanya nini?
Mimi kwa kweli usiku sio muda wangu wa kulala.
Mm. Mm.
Usiku mimi muda wangu wa kufanya kazi.
Kweli?
Yeah.
Yaani wakati wengine mchana ndo muda wako kufanya kazi, usiku unapumzika.
No.
Wewe mchana unapumzika, usiku unafanya kazi.
Yeah, mimi asubuhi ndio napumzika.
Mm. Yeah.
Alafu usiku mimi nafanya kazi.
Eh.
Yes.
Basi kuna watu hapo wanakuwa wanajiuliza usiku unafanya kazi gani?
Yaani mimi usiku kwa kweli ndo nakuwa nimetulia.
Mm.
Kazi zangu zote, kutunga nyimbo zangu, kazi ya biashara, kazi za kukagua wale wanataka kunioa wale.
Mm.
Ndio muda wangu.
Ah, usiku ndio unakagua pia DM zile za request.
Yes. Ehe, naangalia huyu amerequest anaweza kutoa hizo milioni 500 na kitu gani?
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu it's not about milioni 500 na nini. Kwa usiku ndio ile muda nafuatilia kwenye profile ni mtu wa namna gani, ana nini.
Mm.
Kama ana makampuni lazima awe na ameandika kitu ambacho nitakifuatilia.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikifanya hizo kazi najikuta saa 12 asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikifika labda saa 1 mimi ndo nalala.
Ah, kwa ndio maana mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kupokea simu asubuhi.
Yeah, kwa sababu nakuwa bado nimelala. Yes.
Mei 6 mwaka huu uliposti video clip ukiwa na Mwakinyo, bondia mkubwa sana. Na caption yako pale chini ukaandika kwamba kuanzia siku hiyo Mei 6 mwaka huu unataka kuingia rasmi kwenye ngumi ulingoni upigane boxing.
Okay.
Imefikia wapi? Sioni natokiwa gym unapiga zile punch nini?
Yaani hapo unaona hapa nilivyo.
Mhm.
Hapa nimetoka mazoezini.
Kweli? Kwa hapo zinachomoka hapo.
Serious. Yaani unaona hata kidogo nimeanza kupata hata vinakozi jamani.
Eh, eh.
Huoni?
Sema hiyo mlaini sana oje. Nako zinatoka wapi?
Yaani nimeweza kutoka hata vinakozi kidogo.
Unapiga push up?
Yes.
Kweli? Push up ngapi unapiga?
Ah, sema ni mbaya. Mimi push up mpaka like 10 20 naenda.
Hivi kwa ngumi.
Kwa ngumi kabisa. Na mama unaona nimeweza kutoka vinakozi.
Mm.
Nafanya mazoezi saizi ya boxing.
Kwa hiyo kumbe wale wanakuchukulia kwamba huyu dada wa mjini hawezi chochote, hazimchomoki.
Hey. Hey, hey, hey. Jamani hawanijui vizuri. Yaani hawanijui vizuri kabisa.
Eh?
Mimi nafanya sana mazoezi lakini huwa sionyeshi kwenye mitandao.
Okay, sawa. Pambano lako la kwanza unatamani uanze kupigana nani?
Mdada mmoja msanii.
Nani tena wewe?
Yaani yeyote tu yule msanii ambaye anajua anaweza, ana ubavu wa kumface Aggy Baby.
Mm. Mm. Wapo wengi wanapiga piga ngumi, kufanya mazoezi.
Sijawaona. Siwaoni, tunaona hadhi ya kupigana na mimi, yani hawana zile nguvu, yani naona wamelegea legea.
Wasanii wengi wa kike wamelegalegea.
Yes.
Wanafanya tu gym, zile wanaendaga gym ni kwa ajili ya kupunguza kitambi tu basi.
Yani wakishaenda kufanya surgery, unajua wakirudi lazima wadanganye Watanzania kwamba ile shape imetokana na nini?
Mm. Mm. Mm.
Mazoezi.
Mm.
Lakini sio kweli.
Kweli.
Umeshaenda kufanya surgery, lakini vitu vingine si nguvu za kupigana na mtu hawana, yani.
Kwa hiyo enda kufanya surgery. Mm.
Mazoezi tu ya kawaida.
Ila shape la Aggy Baby ni OG.
Yaani shape yangu mimi ni OG. Na nikuambie kitu cha siri sasa ambacho watu wengi hawakijui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukimuona mwanamke ana shape alafu ana miguu membamba, huyo ametengeneza.
Mm. Mm. Mhm. Okay, ana kwamba huku juu ana shape afu na miguu membamba.
Ana miguu membamba, yaani huyo 100% shape sio OG.
Mm. Mm.
Mwanamke ambaye ana shape OG ni lazima awe na miguu minene ambayo itasupport, yes, kama yangu, ambayo itasupport shape.
Mhm. Mm. Kama yako hivi. Mm.
Huwezi kuwa na shape alafu na miguu membamba, haiwezekani, haikai.
Kweli. Haikai hiyo. Kwa sasa unaweza kuelewa kweli hiyo G.
Mimi ni OG, yani mimi the way nilivyo mwili wangu sio mwembamba, si nimejichonga chonga, no, ile lazima uende ukatengenezwe ndio upate ile shape umejichonga.
Mm. Utoe mahela mengi.
Yes, uone sio ana kiuno kimechongeka, sio ana hips, ana. Mwanamke ambaye ana shape ni lazima atakuwa na miguu minene, lazima atakuwa na mapaja manene, lazima atakuwa na kitambi kidogo, kwa sababu ndio mwili umeumbwa hivyo yani.
Mm. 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 Yeah.
Huwezi kuwa eti na miguu membamba, kiuno chembamba, alafu hapa umejaa, haiwezekani.
Umepambana kwa muda gani kutoka kitambi hapo?
Miezi mitatu tu.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa unapambana sana kutoka kitambi.
Sijakuwa na kitambi sana, only because mimi napenda kula.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuna kitumbo fulani cha kula kula.
Eh.
Yes.
Unapenda kula nini? Agi.
Spaghetti.
Supergate wanasema.
Yes.
Hizo ni tambi.
Ni tambi. Sasa napenda kuweka tambi na tuseme na beef.
Mm.
Hivyo tu.
Beef aina gani? Yaani nyama gani?
Ya kusaga ya kawaida ya ng'ombe.
Ah, ndio chakula chako pendwa.
Yeah. Yes.
Mm. Hivi mara yako ya mwisho kupanda ulingo ule sasa. Achana na ulingo huo boxing. Ulingo ule. Aggy anacheka. Mm?
Okay.
Ilikuwa lini?
Unajua sijakuelewa.
Ulisema Mei 6 ulisema unataka kupanda ulingoni kwenye boxing, si ndio?
Ndio.
Na ndio ushaanza kufanya mazoezi hivyo, nako zimesema zimeanza kuja.
Nimeweza kuja kuja.
Sasa ulingo ule mwingine, mara yako ya mwisho kupanda ilikuwa lini? Acheka.
Let's say miaka kama mitatu minne iliyopita.
Mm. Kweli? Miaka mitatu imepita, miwili mitatu.
Yeah.
Hujapanda kabisa kwenye huo ulingo.
No.
Hujapigana kabisa.
Sikeni kabisa.
Hujamisi.
Siwezi kumisi kwa sababu miaka minne kama sijapigana nitamisi nini sasa?
Mm. Eh.
Na maana nimezoea.
Mm. Sasa kuna kule haja za kimwili zile unazimalizaje tu kama binadamu wa kawaida? Kama mwili unachemka wenyewe unahitaji kustimulate, wanasema. Inakujaga sana hasa kipindi kile cha baridi kile.
Unajua kila kitu ni saikolojia, eh?
Mhm. Mhm.
Mimi saikolojia yangu ishaniambia sitaki kuwaza hivyo vitu mpaka bilioni 1 ifike.
Mm. Mpaka bilioni 1 ifike. Mhm.
Kwa hiyo hata iweje haikai kichwani kwangu.
Mm. Kweli?
Yes.
Mm. Hiyo itabidi niongee na meneja vizuri. Niambie vipi wewe.
Kwa meneja
Sasa meneja si anajua ratiba zako.
hawezi kuja ratiba yangu kwa sababu yeye tunakutana, yani kazi yake ni kuamsha asubuhi, kwenda kwenye kazi zangu, kuhakikisha nimerudi nyumbani, hata kama usiku wa manane, nimelala, hakikisha nimekula.
Mm. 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 Ah, nimejua usimesema safari zako unatokaga mwenyewe zile.
Sasa ndio nikitoka yeye lazima awepo, lakini asubiri nje.
Kweli?
Yeah.
Ah, kwa hiyo unaweza kumaliza kila kitu huko ndani.
Yeye akahakikisha tu nimetoka getini akanirudisha nyumbani.
Oya, kumbe hakuna cha miaka miwili wala mitatu bana.
Ni nini?
Eh? Kumbe si umesema mwenyewe kama unaweza ukaenda meneja kama hivi mmeenda sehemu akakaa nje ukaenda ndani ukamaliza kila kitu.
No, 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 sijamaanisha hivyo.
Ehe.
Nimaanisha kwamba yeye anatakiwa amanage kazi zangu tu.
Ehe.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kama naenda sehemu kustarehe, kusikiza labda live music, maana yake itabidi asubiri nje.
Mm. Eh. Mm.
Nitakapomaliza atanirudisha nyumbani kwa sababu mimi sipendi kudrive.
Mm. Mm.
Yeah.
Wewe watu wanakuweka kwenye kundi lipi? Kuweka kwenye kundi la Watoto wa town wale Maslay Queen au wale wanasema maanti mashangazi. Wanakuweka wapi watu? Mashabiki zako pale. Naona comment zinakuwa nyingi sana pale.
Yaani je, mashabiki wametofautiana. Kuna wale wananiambia mimi Slay Queen, sijui pisi kali, sijui maana yake hata ni nini sielewi.
Eh. Mm. Mm.
Lakini kuna wale wanakuambia mimi nimekuwa sijui mshangazi. Sasa mimi siwaelewi, unajua.
Mm. Ah.
Siwaelewi wananionaje.
Kwani sifa za mashangazi ni zipi, Aggy?
Labda yule mtu ambaye ana pesa sana, yule mtu ambaye anaweza kulea vijana.
Kwa mwanamke? Mm. Mm. Shilole ni mshangazi?
Sio shangazi, sio ni bibi.
Shilole ni bibi?
Yes. Ukisema shangazi unakosea.
Ukimwangalia unaweza kwani shangazi anakuwa na miaka mingapi na bibi anakuwaje?
Mashangazi kuanzia miaka 25 mpaka 30.
Mm. Yule sio binti kabisa damu.
Hapana, huyo ni shangazi kwa sasa hivi.
Miaka 25.
Yes. Bibi kuanzia 35 na kuendelea, huyo ni bibi.
Mm. Mm. Eh?
Yes.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
Shangazi.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni shangazi.
Mm.
Lakini sio bibi.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Na sifa za baba zikoje? Maana sasa hivi wanaosumbua sana ni mashangazi, watoto 2000 na wababa. Wanasumbua sana.
Wa baba kuanzia, yani kuna ile kuna mubaba.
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 Mubaba yukoje?
Mubaba kuanzia yule mtu ambaye ana pesa, anaweza kutoa hela yoyote, hata kama bi moja yuko tayari kutoa kwa ajili ya mwanamke.
Unaotaka. Mm. Mm.
Huyo ni mubaba, mubaba.
Mm.
Halafu kuna mbaba.
Mm.
Mbaba yeye yule ambaye hata kuna tu kigari, hata kupa tu vile vya shopping shopping vya kawaida, lakini still bado analialia.
Mm. Mm. Mm.
Yani huyo ndo mbaba.
Alafu ndo anaishia hapo.
Yeah.
Mubaba na mbaba.
Ehe, siku hizi kuna mubaba na mbaba.
Mm. Vijana kawaida ya miaka 20, 25 wanasumbua sana.
Wao ni wao ndo wanataka kulelewa sasa hao.
Ndo hao eh?
Yani hao ndo wategemea mashangazi waishi mjini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao hawana jipya mjini.
Wewe unakaa wapi hapo, kwa vijana au mubaba au mbaba?
Mi mubaba.
Mbaba.
Yes.
Ah, vijana na mbaba wataki.
Hapana, au siwataki hata kuwaona. Yaani bora hata nikae single.
Mm.
Yeah.
Kwani kuna ubaya wote kwa mwanamke mwenye kipato kumsaidia kijana ambaye anajitafuta maisha?
Ubaya upo. Kwa sababu kwa nini umdekeze?
Mm.
Yaani mimi nitafute pesa kwa jasho, kwa nguvu, alafu niende kampe kijana ambaye hafanyi kazi.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anataka tu aspend pesa ambayo mimi natafuta kwa jasho.
Mm.
Na kati sisi tunavyoamini, mwanaume anatakiwa atafute, ampe mwanamke.
Yeah.
Sasa wewe kwa nini mwanaume usubiri ndio mimi nikupe pesa?
Mm.
Na maana nakuharibia maisha.
Si mapenzi
No. Hakuna mapenzi ya hivyo. Namharibia yule kijana wa watu maisha.
kweli?
Yes.
Sio kwamba ndo unampa yani moyo kwamba yeye muendelee na kupambana umake kama mimi nilivyo make.
Nampa moyo upi? Ina maana ukimzoesha hawezi kusimama mwenyewe, atasimamaje mwenyewe wakati wewe ushazoesha kumpa pesa, kumhudumia kila kitu?
Ni kama kuna ile michongo labda akwambia, ah, mimi kuna mchongo fulani nawafukuzia bwana, nampa nauli na nini hizo.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Hamna. Mm.
Wakaka wengi sasa hivi age kuanzia miaka 30 kushuka chini, wengi 90% wanapenda kulelewa.
Mm. Mhm.
90%.
Mm.
Na wengi wanaongoza kwa kutafuta wanawake wenye pesa ili walelewe.
Mm.
Hawataki kufanya kazi.
Kwa DM yako imejaa vijana.
Yaani demu yangu mimi imejaa, yani mpaka sasa hivi ambao siwezi kuimaliza kwa sababu ni nyingi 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 nyingi.
Mm.
Lakini asilimia kubwa ni wale vijana kuanzia miaka 35 kushuka chini ambao wao anakwambia atanifulia mpaka nguo yangu ya ndani.
Mm. Eh, yuko tayari.
Yuko tayari tena ananiambia kabisa mimi niko tayari kukufulia mpaka nguo yako ya ndani.
Ili mradi tu mlee.
Niko tayari kukunyonya mpaka miguu.
Ha? Kufanyaje? Eh.
Kijana huyo.
Vijana hao.
Na ukimwangalia hata kwenye profile yake unasikia ni mwanafunzi wa chuo, yuko chuoni.
Eh.
Hivi kijana yuko chuoni anakwambia yeye yuko tayari hata hadi nitakufulia nguo yako ya ndani. Anasoma ili iweje sasa?
Eh. Vijana jamani, ndio tumefikia huko. Tumefikia huko jamani, msiwe hivyo bana. Tupambaneni tutafute hela. Unapenda sana wacheza mpira eh? Wachezaji.
Mimi huyo.
Eh.
Kwa nini?
Ah, nakuonaga kuna kipindi ulikuwa unasema oh, unampenda Faisali, sio akifanyaje utampa chochote anachotaka. Na naonaga anafuatilia sana na nini, ana like sana picha zako Faisali.
No. Faisal ni rafiki yangu mkubwa sana.
Kweli?
Yes.
Ukoje rafiki wenu?
Ni marafiki wa karibu sana.
Kweli?
Yeah.
Yaani ile karibu sana au kawaida kawaida?
Karibu sana.
Mm.
Yes. Lakini mi sio mtu wa kujionyesha kwamba kwa sababu niko na Faisal ni rafiki yangu basi ndo nini napiga mapicha na posti, si nafanya nini.
Mm. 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 Mm.
No, hayo ni maisha ya kishamba.
Mm.
Rafiki yangu, rafiki yangu.
Mnakutana sana?
Mara nyingi.
Mara ya mwisho kukutana ni lini? Maana sasa hivi nitakuwa nahisi uko Zanzibar.
Yeah, yuko Zanzibar.
Mm.
Mamisha tumekutana kama siku mbili hivi before ajaenda Zanzibar.
Mm.
Yes.
Na kabla ya mechi ya na Yanga.
Yes, hii ambayo ni ya jana.
Mm.
Yeah.
Unamwonaje lakini toka alipotoka Yanga kule, maana toka yuko Yanga uko naye, kaja Azam uko naye, kajiuliza rafiki yetu huyu bwana.
Ndio maana nikasema Faisal. Ndio maana nikasema Faisal.
Eh? Umemsevuje kwenye simu?
Feitoto?
Kweli?
Yeah.
Mtu.
No. Feitoto.
Ah, mimi siamini bwana.
Kweli, msema Feitoto.
Sababu naonaga yani kila post yako utakao posti lazima apite ya like. Sio mtu akucomment yeye.
No.
Yeye anaangusha upendo tu pale.
Kwa sababu mimi ni marafiki.
Mm.
Kwa hiyo kulike na mimi kulike kwenye page yake ni kitu cha kawaida.
Alafu mmechaguana wenyewe wote macho yanalegea. Da, ila nyie, Mmechaguana kiurafiki wote mna macho fulani ya kulegea.
Tumechagua sasa kiurafiki au? Aha.
Kumbe ndio maana mna nani sana, mna bond sana.
Yes. Ni marafiki wa karibu actually.
Yeah. Ah. Rafiki ya. Hivi ni mtu aina gani? Maana tunamuonaga Faisal kama mtu fulani ambaye ukimzingua anakuzingua.
Hapana.
Mm.
Feitoto haiko hivyo.
Mpole sana.
Feitoto mpole, ni ana aibu.
Mm. Anaibu eh?
Yes.
Ah basi, eh?
Ana aibu.
Mm.
Ni mtu ambaye hapendi kuongea.
Mm.
Yaani anapoumizwa na kitu, yaani anaweza akajifungia ndani.
Mm. Unakutafuta wewe. Kweli?
Yes. Akaumia, anaweza hata akalia.
Mm.
Lakini sio mtu wa kusema ataingia kwenye mitandao kwamba nimeumizwa na hiki na hiki na hiki.
Eh.
Akiandika hiyo siku, ujue ni kitu ambacho ametafuta solution ameshindwa.
Inabidi aandike.
Anabidi aandike.
Kuna kipindi akaandika sana.
Lakini
Watu wakasema mwandiko mbona kama wagi huu. Ulikuwa unamwandikia nini? Ni kama toka toka Yanga kile.
sasa si rafiki yangu, kwani kuna shida gani kama tukisaidiana kwenye vitu vingine?
Mm. Yeah.
Yes.
Kwa kuna mwandiko fulani pale maneno yalikuwa ni ya kwako. Andika hivi.
Mimi namshauri. Mimi huwa namshauri mawazo sometimes.
Ah, ila Agi mtu mbaya.
No, namshauri mawazo sometimes.
Eh? Mm.
Labda
Kipindi kile ulikuwa unamshauri nini kipindi kile na mgogoro wake na Yanga?
kikweli mimi sikupenda aondoke Yanga kwa sababu mimi ni Yanga damu.
Wewe kama rafiki yake. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye kwenda Azam mimi niliona kama kwanza kwa upande wangu itanigawa, nitakuwa sijui niende wapi.
Mm.
Kwa sababu Feitoto ni mtu wangu wa karibu and Yanga ni timu yangu nayoipenda.
Mm.
Kwa hiyo mimi natakiwa nichague kwenda Yanga, kubaki Yanga au kwenda Azam.
Mm. Wakwenda Azam. Ehe.
Lakini kutokana na mambo ambayo yalitokea mengi.
Yapi hayo?
No, hayo ni mambo masuala ya management ya Feitoto.
Mhm.
Siwezi kuyaongea.
Ah, kwa upande wa Feitoto.
Yes.
Eh, si, ugusi hapa sikuoni kabisa.
Okay.
Mm, ukota hata kimoja hapo utafuna tafuna.
So, mi nilimwambia tu kama unaona unaweza, moyo wako unafurahi kwenda Azam, it's okay, mimi I will support you.
Mm. Mm.
Hata ukiwa Azam I will support you.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyotokea mpaka leo sijabadilika. Akiwa anacheza na mechi yake lazima nimsupport.
Mm.
Na hata even jana nilikuwa Zanzibar.
Mm.
Lakini nilikuwa sijui.
Mm.
Feitoto alinipa jezi ya Azam, lakini nilisema no, mimi ni Yanga.
Nyuma ilikuwa imeandikwaje?
Eh?
Nyuma yake t-shirt ilikuwa imeandikwaje?
Feitoto.
Okay, tuendelee.
Yes.
Mhm.
Lakini nilisema no, mimi ni Yanga pia.
Mm. Mm.
So sijui nilichukua lakini sikuivaa.
Kwa hiyo ukuchukua hiyo t-shirt? Mm.
Yeah. Niliona kama kuna kitu kinaniambia unajua huyu ni Yanga damu.
Mm.
Unajua wewe unapostigi
Hapo alikupa wapi? Mlikutana wapi hapo?
Zanzibar.
Ah, okay.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo
Maeneo gani? Zanzibar kubwa?
jamani, Zanzibar uwanjani.
Ah! Hatari hatari inaitwa 0 to 100, eh? Utatuambia leo. Eh?
Uwanjani mkakutana, akakupa jezi, Aggy chukua jezi rafiki yangu.
Yes, uwanjani. Yeah.
Yeah. Nasema na upendo sana Faisal.
So ikabidi tu nisivae jezi. Lakini nilimsapoti yeye na pia nilisapoti timu yangu ambayo naipenda.
Ambao ni Yanga.
Yes.
Yeah. Kwa namna kama hivi ulivyoona Yanga amefunga Azam unaumia.
Kwa upande wangu mimi nimeumia kwa sababu Feitoto lazima aumie.
Unaumia kwa sehemu zote mbili, unaumia kwa timu ya Afrika kufungwa.
Nimeumia kwa sababu Feitoto ameumia. Lakini ni
Kwa hiyo Feitoto akiumia na unaumia.
of course.
Eh, lazima.
Lakini nimefurahi kwa sababu Yanga ni timu yangu.
Ah! Hayo wanasema kuna fumbo fulani hapo tunafumbwa.
Kivipi?
Eh? Si mambo ya urafiki haya. Hivi ni unasemaga mpenzi mzuri ni yule ambaye mnaanza kuna urafiki afu baadaye ndio mnakuja kuwa wapenzi. Si ndio?
Please, sijamaanisha huko.
Mm.
Sipo huko.
Mm.
Kwani hawezi kuwa na urafiki na mwanamume na mwanamke? Haiwezekani.
Mfano kama mimi naona marafiki zangu wa kike ambao yani ni washikaji, wewe inakuwaje, yani ni washikaji kabisa.
Ehe. Na maana
Lakini nyie washikaji wenu kama ni ule ushikaji ambao yani ushikaji ambao mzuri.
of course mshikaji wetu ni mzuri.
Mm.
Yes, lakini haujafika huko.
Haujafika huko. Lakini ndo wanasemaga hivyo, na ushasikia pia hivyo kwamba mpenzi mzuri ni yule ambaye mnaanza kuna urafiki, mnajuana vizuri, afu kiingia kule kidogo inakuwa ni vyepesi.
No, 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 ilikuwaga zamani.
Mm.
These days hakunaga hivyo.
Mm.
These days mnakubaliana, tutaingia kwenye mahusiano, tutaingia kwenye mahusiano. Kwa sababu mtu siku hizi unaweza kuambia ni mshikaji, then yeye akawa na mambo mengi, kwa jikuta unajua mambo yake mengi ambayo wewe huwezi hata even kuwa naye.
Mm.
Kwa hiyo it's better unaenda to go straight.
Unajua mambo yake mengi sana Faisal. Mm. Naye ni mtu naye sijui naye si sema tu hajawahi kusema, lakini naye nahisi labda kuna mtu anamtafuta, hajawahi kutambulisha mtu wake. Kwa kuna mtu naye anamtafuta labda yeye mwenyewe Faisal.
Nani? Feitoto mimi toka nimekuwa na rafiki naye.
Hajawahi kutambulisha labda huyu ndio wifi yako.
Hapana. Hajawahi kunitambulishaga mwanamke yoyote.
Kweli?
Hajawahi.
Mm.
Na yeye mwenyewe kwanza ananiambia mimi sitaki kuingia kwenye mahusiano kwa sababu naogopa kuumizwa.
Anaogopa. Ah, tayari sana. Kwa sasa Aggy. Aggy bana. Eh? Mm? Bora uwe na rafiki tu kuliko kuwa na mpenzi. Kidogo inaweza kusaidia. Unajua ukiwa na rafiki hata mambo yako unakuwa unaweza kushare naye. Yaani kuna namna anaweza kaa anakufariji kuliko hata mpenzi. Unajua mpenzi nao ukishakuwa ni mpenzi, kuna namna unakuwa serious sana na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa mengi sana, bora rafiki, si ndio?
Unajua
Mm.
ni it's better kuwa na rafiki wa kiume unayemwamini kuliko kuwa na mpenzi
Mm. Wa kiume.
wa kiume. Kwa sababu mpenzi yeye anachoangalia
Mm.
ni yeye kwa kwenye mahusiano, lile tendo na nini afu basi.
Mm.
Lakini wewe unaweza kuna vitu vyako vingine unataka kuwa na mtu ambaye anaweza kukaa na wewe mkaongea, kubadilishana mawazo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule mpenzi wako asiwe huyo mtu.
Mm.
Si umenielewa? Yule mpenzi wako ukimwambia vitu anaweza kaka ana react.
Mm.
Yeye anachukulia kwenye negative way. Ni mtu ambaye ukimweleza kitu fulani anaweza akakichukulia too serious.
Mm.
Lakini ukiwa na rafiki wa kiume unaweza hata usiwe na pressure, ugonjwa wa moyo, kwa sababu kuna mtu anaweza kuongea naye.
Mm.
Kuna hiki, kuna hiki, unaambia bwana, tena unaambia kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo akakushauri vitu, kaongea, hata kama ulikuwa una fumbo lako kwenye moyo, maana yake unakuwa na relief.
Mm. Kushauri tofauti na mpenzi.
Yes. Mpenzi huwezi kumwambia kila kitu.
Mm.
Kwa sababu kuna vingine inawezekana yeye ndo anasababisha.
Mm.
Utamwambiaje yeye mwenyewe?
Mm.
Atalichukuliaje?
Ah, kweli.
Yeah.
Na na wewe hapo toka ume Aggy ukiwa kwenye mapenzi mtu aina gani kwanza unapenda nini ukiwa kwenye mapenzi sasa kipindi hicho enzi hizo?
Enzi hizo.
Ah.
Aisee, mimi nilikuwa napenda kufuliwa sana nguo.
Kufuliwa nguo.
Yes.
Kwa hiyo hicho ndo unaenjoy kwenye mapenzi, kufuliwa nguo.
Yaani mimi nikifuliwa nguo, yaani nafurahi, au nikioshewa vyombo sana.
Yeah. Kweli?
Yaani nitakupenda sana.
Kwa sababu ndo vitu ambavyo inaonekana hupendi kuvifanya.
Na sio sipendi.
Mm.
Unajua mwanaume ambaye anaweza kuniambia Aggy, kaa pale tulia, angalia TV, angalia movie, nyosha miguu, mimi naenda nikakupikia, nikuletee chakula.
Mm. Mm. Nyosha miguu pale. Mimi napika nini? Mm.
Baada ya chakula je, kwanza nikaoshe vyombo.
Mm.
Nguo zako baby ziko kama chafu eti nikufulie. Sio weke kwenye washing machine, anifulie kwa mikono.
Mm. Mm. Mm.
Yaani na mwana ni mwanaume tofauti sana.
Mm.
Kwa mimi lazima nikupende sana. Yaani sana sana sana.
Kweli?
Yes.
Sasa si ndio Mario huo tunazungumzia au sio Mario?
Umario ni kitu kingine na mapenzi ni kitu kingine.
Mm. Mm.
Mimi ni kwa upande wangu yale ni mapenzi.
Mm.
Sio Mario. Mario ni yule mtu ambaye yupo tu, yeye hawezi kufanya chochote.
Mm.
Yeye anataka kulelewa tu, apewe pesa, apewe gari, apewe pocket money, apewe kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kazi nyingine hawezi kufanya. Huyo ndo Mario. Hawezi even kufanya kazi, hawezi even kuprovide chochote, hata kufagia ndani hawezi.
No, hata kufagia ndani hawezi.
Huyo ndo Mario.
Mm.
Lakini mtu ambaye
Kazi yake moja tu, anakuwa na kazi moja yenyewe.
yeye ana kazi moja tu ambayo inajulikana.
Mm.
Huyo ndo Mario sasa. Lakini mtu ambaye atanifulia, atanipikia, atanitreat kama malkia, hao ni mapenzi.
Kwa nini wanawake wengi sana wanapenda kutreatiwa as a queen? Alafu tunakuta muda huo mume wako yani yuko busy anahangaika huko kutwa nzima, anarudi nyumbani na anatamani ile faraja ya mke wake kwamba bwana pole mume wangu na kazi na nini. Hata anakuta wewe tena ndo aanze tena wewe tena. Queen vipi umekula jamaa ujaa tule. Kwa nini mnapendaga hivyo?
Unajua ndoa ni mapenzi.
Mhm.
Ndoa sio kama wanavyojua wanaume wengi kwamba mimi naoa ili nipate mwanamke wa kunizalia watoto.
Mm. Mm.
Ndoa ni mapenzi. Ndoa ni hisia. Ndoa ni maridhiano.
Mm.
Ndoa ni furaha. Kwa hiyo mimi matakwa yangu, mfano wanawake wengi sisi tunavyopenda, mwanaume akirudi kutoka kazini, nitakupokea. Nikishakupokea wewe pia uje hata na zawadi, hata na ua. Si wanawake tunapenda vitu vidogo sana.
Mm.
Njoo na ua. Mke wangu pole na kazi za nyumbani. Mke wangu vipi za ofisini? Basi nimekuletea ua ili hapa. Hata pipi ya kijiti.
Mm.
Si umeelewa? Yaani vitu vidogo tu.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndio huwa tuna feel loved. Kwa hivyo vitu vidogo. Lakini mwanaume akirudi yeye ana expect mimi nimpokee, mimi nimvue soksi, mimi nimwambie pole mume wangu na kazi, mimi mume wangu tuzo nimekuwekea maji ya kuoga tukaoge, nimekuandalia chakula, and then yeye ananifanyia nini ambacho mimi kitanipa furaha?
Mm. Si mapenzi.
Yapi?
Anakutimizia mahitaji yako.
Kuna mahitaji ambayo ni haki.
Mm.
Hiyo sio mapenzi.
Mm.
Hiyo ni haki.
Haki yako yani.
Haki yangu.
Mm.
Unaponioa mimi, haki yangu wewe kunihudumia mimi.
Mm.
Ndio makubaliano ya ndoa.
Mm.
Unatakiwa unihudumie. Hiyo ni haki yangu. Lakini kuna mapenzi.
Mm.
Wanaume wengi hawajui mapenzi ya ndoa.
Mm.
Huwa wanaishi kwa tuseme kwa kutimiza wajibu.
Mm.
Mimi nimeoa, nina familia, mke wangu.
Sio kwa kutimiza haki.
No, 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 no. Anaweza akatimiza haki, lakini sio mapenzi.
Mm. Okay.
Umeelewa hapo?
Nakuelewa hapo.
Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa na wanawake, lakini wanawake wanakuwa wana wanaume wadogo.
Mm.
Kwa sababu ya kwanza, hawawapi wanawake zao mapenzi. Sio tendo, sio haki, mapenzi.
Mm. Mm. Kwani tendo ni haki au sio haki?
Tendo ni haki.
Ni haki.
Yes, lakini pia ni makubaliano.
Mm.
Inawezekana mkaoana, lakini nyewe mkakubaliana kwamba sisi bwana hatutaki tu tunafanya mapenzi. Mimi nataka tu tuwe tunakaa.
Sasa ndoa gani hiyo jamani?
No, ndio maana sana ndoa ni makubaliano.
Mm.
Katika ndani ya makubaliano kuna kitu inaitwa makubaliano, kuna kitu inaitwa haki. Kwa mtu anaweza mkaoana, lakini mkawa mume wako akawa na mwanamke mwingine na wewe mwanamke akawa na mume mwingine, lakini nyie mpo kwenye ndoa na mnaishi nyumba moja.
Na mnaishi nyumba moja. Eh.
Hiyo ni makubaliano.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndoa ina package ya vitu vingi. Lakini wanaume ndio huwa wanaharibu sana wanawake.
Mm. Mm.
Wanawake wanatafuta wanaume wengine wadogo, sio wakubwa wa umri wao, wadogo, kwa sababu wanatafuta mapenzi.
Mm. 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 Kwa kuwa unataka kusema kwamba asilimia kubwa ya wanawake ambapo ni ndoa wanakosa mapenzi.
Yes.
Kwa hiyo ndio sababu inafanya wanachepuka kwenda nje kutafuta vijana ili wawape mapenzi.
Ndio.
Tena vijana ni wadogo.
Kabisa.
Eh.
Kwa sababu vijana wadogo hawawazi mindset zao, haziwazi maisha.
Mm. Mm.
Haziwazi utafutaji mkubwa. Hawana familia, hawana chochote. Na maana yeye akipata hata kidogo anaridhika.
Mm.
Maana yake huyo sasa mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa akipata mwanaume mdogo ambaye hawazi maisha, na maana.